Maghfira, baadhi ya binadamu wana vingi vioja, kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanako ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan.
Maana mimi nimeamka asubuhi shekhe, baada ya kuamka asubuhi nikashangaa mboni ada yetu haipo, naangalia nje sijaona mikojo, nikasema ah, hapa kutakuwa na tatizo. Abubakari sio kawaida yake. Ndio kitu ambacho mimi nimenichanganya. Pole sana shehe wangu.
Asante sana Sheikh Ibrahim kwa kuja na wewe kuniona mtu ambaye nimemkosea.
Kaka, wewe nilikuuliza nini kuhusiana na Ibrahim? Ulinijibu nini? Imekuwaje sasa hivi unamuomba msamaha?
Mimi nafikiri ili jambo sio la kulaumiana tena. Ameshakosea, nafikiri shetani ndio ambaye alikuwa anamtawala katika mwili wake. Sheikh Ramadhani, hebu nenda kalete maji kidogo. Abubakari, Mwenyezi Mungu anapotaka kumfundisha mtu anamfundisha kwa vitu vingi sana, ila tumwachie Mwenyezi Mungu afanye kudara zake, tuone kama utaweza kupata nafuu. Lakini inshallah kwa uwezo wake naamini hapo tukifanya dua kidogo utanyanyuka.
Ndugu yangu, asante sana Sheikh Ibrahim kwa kukunjua nafsi, mtu ambaye nimekukosea sana, nimekufanyia vitu, nimekusema sana, sikujua kama mimi
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u lahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u lahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Abu Bakar, Abu Bakar.
Unajisikiaje?
kidogo afadhali,
Tumbo halivimbi tena kama mwanzo? Kichwa kiumi?
iko sawa tu, kidogo afadhali.
Astaghfirullah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umeona sasa ukubwa wa Mungu?
Naam,
Umeona mwenyewe?
Sheikh Abubakar,
Sheikh wangu, naomba nisamehe sana.
wao usijali, kikubwa tumwachie Mwenyezi Mungu. Kama umemtaka radhi Mwenyezi Mungu, basi upande wetu sisi nani tushinde kusamehe. Naam Abubakar.
Bwana, ndugu zangu, mimi niwaombe radhi sana, lakini pia kuna familia naona nimeikosea, Waislamu wenzangu nimewakosea. Mimi bwana, naomba tu niite watu kadhaa kadhaa ambao nimewakosea niwaombe radhi.
Sasa pale shekhe, pakawa kuna mtihani. Mtihani uliokuwa pale, wanasema kwamba yule mtoto anapendelewa. Shekhe akasema basi nitoe mtihani hapa madrasa. Alichokifanya shekhe akachukua njiwa akawagea wale watoto wa pale madrasa. Alivyowapa wale watoto, kilichotokea akawaambiaje? Nendeni mkawachinje hawa njiwa. Popote mtakapokwenda mjifiche, mwenye kwenda chooni, mwenye kwenda wapi, popote mtakajificha. Kitu chochote au mtu yoyote asiweze kuwaona. Kweli watoto wakakimbia, wengine wakaenda kujifungia chumbani, wengine wakaenda nyuma ya kabati, wengine wakaingia uvunguni wakachinja wale njiwa. Waliporudi pale madrasa, wazazi wanawaangalia. Waliporudi madrasa, yule mtoto mmoja akawa hajachinja yule njiwa. Sawa sawa mashekhe.
Alivyokuwa hajachinja, wale wakaanza kusema wazazi, umeona ustazi alikuwa anampendelea huyu mnafiki, huyu mtoto sio na nini jeuri, mbona hajachinja? Akasema tumsikilizeni mtoto. Yule mtoto alivyokuwa hajachinja akaulizwa, kwa nini hujachinja njiwa? Akasema popote nitakapokwenda kukaa, popote nitakapojificha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanyaje? Ataniona. Kwa hiyo nimeshindwa kuchinja kwa sababu Mwenyezi Mungu atafanyaje? Ataniona. Bali insanu ala nafsihi basira. Maana akasema haya ambayo unayofanya unajua wewe na Mungu wako. Nafsi yako mwenyewe ndio itakusuta kwamba nichukua nakifanya hichi kibaya au kizuri. Kwa hiyo story yote ninayoizungumza hivyo ni kwa sababu ya huyu bwana na yule bibi. Walikuwa wanajificha wakihisi hakuna kitu chochote, hakuna mtu yote anaweza kuona, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anaona. Basi inshallah Mungu awafanyie wepesi katika hili jambo, bazali wao wenyewe wamekubali. Basi mimi sina cha kusema sana, tuwasikize tu wenyewe yale wakuta mpaka wakakubaliana kutuita sisi ili hili jambo iishe. Sisi tumeshamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye alipanga na yeye tumemwachia yeye. Naam, Sheikh Abubakar.
Jamani, ndugu zanguni, naomba mtuwie radhi sana. Kwa namna moja ama nyingine tumewakosea sana na tumewavunjia heshima sana. Sio tu kuvunjiana sisi heshima, hata mbele za Mwenyezi Mungu hatujafanya vitu kwa kumpendeza. Kwa hiyo mimi nimemdhihaki sana Mungu, nimemdhihaki sana ustazi. Kwa umri nilionao, vitu nilivyomfanyia ustazi Sheikh Ibrahimu hapa ni vitu ambavyo vilikuwa havipendezi. Yaani nilikuwa kama nina pepo, sijui pepo, sijui nini, shetani akishakukalia kichwani unafanya vitu vya ovyo ovyo kweli. Mimi nilikuwa natoka nyumbani naenda pale kwa Sheikh Ibrahim pale nakojoa, yaani nilikuwa sijui nilikuwa najionaje. Nilishamfuata mara kadhaa Sheikh Ibrahimu, ile adhana ile nasema kwa nini asiazini tu taratibu taratibu, ananipigia kelele na ile anakwambia, alikuwa anasema tokeni kwenye kitanda, hicho kitanda itakuwa kama jeneza, na hilo nini shuka litakuwa kama ndo sanda. Basi zile kauli mimi zilikuwa zinanikera, nikaa nimemfuata, nilimfuataga nikamwambia kwamba asitufanyie si vitisho, kama anaswalisha aswalishe taratibu taratibu. Yaani ni vitu vingi vingi vingi, lakini pia mwezi mtukufu kiukweli haujapita kwangu kwa wema. Mara kadhaa alikuwa anakuja Samira. Sisi tulijikuta kama tunaona kama tunapendana, kumbe tulikuwa tunafanya uzinifu tu. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi nimewaita hapa, naomba tu mnisamehe, lakini pia yani kama kuomba toba, yani hiki ninachoongea mbele yenu, naona kama moyo wangu unafunguka kiukweli. Nilikuwa najisikia vibaya, imenitokea homa hata ilikotokea mimi sijui. Nilikuwa naona kama watu wa malaika wananifuata, wananiambia vitu vya ambavyo nilifanya kama uvunjifu wa amani. Ndugu zangu, mimi naomba mnisamehe.
Sawa. Naam, Bi Samira.
Sheikh Ibrahim, kabla ya yote nilikuwa naomba msamaha pia mama, mdogo wangu na nyie nyote mliofika hapa, naombeni mnisamehe, maana mlijaribu kunikanya lakini sikufuatisha mlioniambia.
Naam.
Mama, unanifahamu fika binti yako.
No.
Mimi naweza nikakiri mama, ile haikuwa akili yangu, ni shaitani tu alinipitia mama. Katika mwezi mtukufu hakuna jema nililolitenda mimi, niliyofanya yote ni ya kumchukiza Mwenyezi Mungu. Alafu pia ilikuwa ukifika muda wa kwenda kuswali tarawih, Mimi nilikuwa sielekei msikitini. Nilikuwa naelekea kwa Abubakari mama. Hata hivyo, nia ya kutubu kwa Mola hadi kwenu nyinyi pia. Nilipokuwa nikilala napata njozi mbaya, njozi ambazo zinaniasa na yafanya si mema, hayampendezi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nimeamua kuanzia sasa nitabadilika mama. Sheikh Ibrahimu, nakumbuka ile siku niliyokuja kwako nilikataa kata kata ya kwa kwamba mimi si mkosefu wa lolote na yale aliokuwa unasikia sikuyatenda mimi, lakini jua kwa kwamba yale ambayo ulisikia kutoka kwa baba yangu, mimi ndo nilikuwa mtendaji wa yote.
Ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira, baadhi ya binadamu hawana vingi vioja. Kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula mchana wakisingizia wanaumwa, wanatenda dhambi bila aibu, wanasahau dunia inawalewesha tu. Yule mshirikina